Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Mambo mengine tumefanya mazuri, tumeshirikiana na wasanii wengi tofauti, so ni kitu cha kukiangalia na kuona kitu gani tumefanya. Kikubwa ni kuangalia Coke Studio.
Hii ni mara yako ngapi kushiriki Coke Studio?
Mara yangu ya kwanza.
Kuna vitu gani ambavyo labda umeviona kwa muda ambao mmeweza mkarekodi na mkakutana na wasanii mbalimbali?
Nimepata experience nzuri kwa sababu ni platform ambayo inakutanisha watu tofauti. Kwa hiyo kama mkutano watu tofauti, producer tofauti, hata muziki unakuwa tofauti pia. Nimeenjoy sana kiukweli. Pia wamenipa nafasi ya kuweza kujichallenge mimi mwenyewe kwa sababu Coke Studio ni kazi ya muziki, nafanya kazi kweli. Yaani back to back, mnaingia studio, mna record, mnaandika, so nimejichallenge sana kiukweli. Yeah.
Na unajisikiaje kushiriki pia na shemeji yako katika Coke Studio?
Ni kitu kizuri kwa sababu hadi kwa kwenye Coke Studio lazima kuna kitu unakuwa wamekiona wao. So kwa yeye nadhani ndio mwake kama sio wa kwanza wa pili kufanya kazi. Kwa hiyo kama kaonekana inamaanisha ni kitu kizuri kwake. I'm so proud of her kiukweli.
Okay, tuzungumzie show yako ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu. Maandalizi mpaka sasa yakoje, Jux?
Sorry?
Show yako mwezi wa 3 tarehe 3 mwaka huu, maandalizi mpaka sasa yakoje? Ya Burundi.
Yako vizuri kwa sababu mtu anaujua In Love and Money tour jinsi ilivyo, anajua tunajipangaga vipi na tunafanya vipi kazi. So maandalizi makubwa, tunaenda kwenye nchi nyingine tofauti. So kitakuwa kitu kikubwa naamini. Tuombe tu Mwenyezi Mungu tufike salama hiyo siku na tufanye show.
Okay. Kupitia ukurasa wako wa Instagram umeposti post ambayo pengine tunahisi kuna ngoma inakuja kati yako na star kutokea Kenya, Nyashinski. Hii imekaaje, Jux?
Ya, iko collab, mimi na Nyashinski tushafanya video, iko tayari audio. So next week watu wakae tayari. Anytime next week. Siwezi kusema siku lakini wiki ijayo any day nitatoa video pamoja na audio hiyo nyimbo.
Kuna faida gani kwa msanii kuwa na home studio?
Kwa sababu unakuwa ujue msanii kuimba kurekodi ni mood. Kuna sometimes ukapata mood ya kurekodi lakini moment ya kutoka nyumbani au kwenda studio au sehemu ambayo nini. Na mimi muda mwingi nakuwa home kwa sababu nyumbani kwangu napokaa kuna karibia kila kitu ambacho mimi nakihitaji. So ilikuwa imepungua studio tu, nikasema niweke studio. So sasa hivi nikipata chochote feeling yoyote naingia studio na rekodi. Inakuwa ni rahisi kutengeneza muziki mzuri kwa sababu nakuwa free.
Okay, ngoma ya V-Money Just the Way You Are ni ngoma ambayo Jux unaikubali sana kutoka moyoni mwako. Nini kinakuvutia kwenye ngoma ile?
It's a beautiful song. Nyimbo nzuri sana.
Labda cha mwisho kwa fans wako.
Na wapenda sana. Soon project mpya inatoka, naamini wataipenda sana kwa sababu Nyashinski ni msanii ambaye anajulikana yuko vipi. Mimi uwezo wangu, mashabiki wangu wanaujua, so naamini watafurahi zaidi. Wakae tu tayari, wa subscribe kwenye channel yangu ya Vevo, wawe tayari anytime kinaweza katokea chochote. Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.